Nadhani ulikuwa ni utoto, sasa atanisikiliza. Ni maneno ya MZEE Magoma ambaye anasema mimi sina tatizo lolote na injinia, nataka aendelee na madaraka, sina ubaya naye. Nadhani ulikuwa utoto, sasa atanisikiliza. Hakunisikiliza, nadhani sasa atakuja kukaa chini tuongee naye, yataisha, mtayakuza tu nyinyi waandishi wa habari. Aliweza kuzungumza MZEE Magoma kupitia Wasafi FM, ambapo MZEE Magoma alidai kwamba wakati amefanya mpango wa kuweza kujadiliana na Engineer Hersi ni namna gani ambavyo klabu ya Yanga inaweza kuendeshwa. Engineer Hersi aliweza kumjibu, hakuweza kumjibu na badala yake kumuita ni kama tapeli, na ndipo alipoweza kwenda kuwaburuza mahakamani kwa madai kwamba katiba wanayotumia klabu ya Yanga sio yenyewe, ni katiba tofauti na ambao waliandika wao ambao ni wazee wa Yanga. Lakini safari hii MZEE Magoma adai kwamba saizi wakikaa na engineer basi wanaweza kujadiliana jambo, kwa kuwa kipindi kile ilikuwa ni utoto, hivi atamsikiliza. Na huku akiongeza Magoma kwamba hana mpango wa kusema kwamba engineer atoke kwenye nafasi yake, basi engineer hana ubaya wowote, anadhani ulikuwa ni utoto, ndio maana aligoma kumsikiliza. MZEE Magoma ameibuka siku za hivi karibuni na kudai kwamba katiba inayotumika na klabu ya Yanga ni kama ni inatumika na watu wachache ambao wameamua kuiburuza hiyo katiba bila hata kufuata katiba ambao waliweza kuiandaa wao wenyewe, ila anadai kwamba engineer saizi wakikutana naye wataongea kwa kina, ila watakaokuza ni waandishi.